Hiyo diwani kwanza salimia kabla ya wazee wakienda. Maana wazee wakishika maiki kwa kawaida na adabu hatuwezi kurudi tena huko kwenye maneno. Simama usalimie kwenye hauli, utasema kwa maneno.
Asante Sheikh. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Sheikh ameniambia nisalimie. Kwanza kabisa Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa, Sheikh wetu Sheikh Hassan Idi Kiburwa, Mheshimiwa Kadhi wa Mkoa, Sheikh wetu Sheikh Idrisa, mwenyekiti wa BAKWATA Mkoa, Sheikh Uwais bin Muhammad Kiumbe na mashehe wote, itifaki imezingatiwa. Nifurahi sana kupewa nafasi kusalimia. Kama alivyosema shehe, shughuli hii ni kubwa na tuna zafa, nadhani nitapata muda wa kuongea usiku inshallah. Kwa hiyo niwakaribishe wageni wote ambao wametoka sehemu mbalimbali, Mwanza, Shinyanga, Simiyu na sehemu zingine kama nitakuwa nimesahau, nadhani Tabora na kadhalika. Karibuni sana katika kata yetu, karibuni sana Kigoma na hasa eneo hili la Kabondo. Sheikh Hassan, kipekee kabisa nikushukuru kunipa nafasi ya kuwa mgeni maalum, lakini mimi wewe ni shehe wangu. Wale wasiofahamu wageni kutoka sehemu mbalimbali, mimi nimesoma Kazali pale. Sheikh Hassan ndo mwalimu wangu wa elimu ya dini. Kwa hiyo chochote nilicho nacho shekhe ndo kanilisha nikiwa mdogo, lakini pia yeye pia akasoma kwa babangu mzazi Sheikh Omar Himidi Mkunda pale Kazali. Kwa wakati anasoma kwa baba na akimaliza kusoma kwa baba anakuja huku chini anatufundisha na sisi shekhe. Kwa hiyo ni shekhe wangu, kwa hiyo ana haki ya kuninyanyua, ni kijana wake, na hii ndio fahari ya sisi tunajisikia Sheikh Hassan. Leo Sheikh Hassan akifika Kigoma, ukitokea msiba aina yoyote, anauacha mji unatikisika kidogo. Kuna hotuba zake fulani huwa anazitoa kwa sisi wanasiasa, huwa anatusaidia kufanya kitu fulani, kwa Kiingereza anasema platform, yaani kama anatengenezea njia ya kuserereka. Juzi kwenye msiba wa Sheikh Twaha, niseme Sheikh, lazima tukwambie ukweli, umekuwa unatusaidia sana sisi wanasiasa. Alipiga madongo fulani, nadhani wote mlisikia pale kuhusu mji wetu, nadhani wote mlikuwepo, kwa wale mliojaliwa. Ilitengeneza Sheikh kitu kikubwa sana. Nikupongeze sana Sheikh, endelea hivyo na Mungu akupe umri mrefu. Tunajifaharisha unapokuja Kigoma kwa mambo unayofanya. Siku ile kuna wakubwa wengi walikuwepo wa nchi yetu kichama na kiserikali. Ulifanya kazi kubwa sana Sheikh. Mungu akulipe kila la kheri. Jamani, tutaongea zaidi usiku. Ila huna, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nimeambiwa tuna ndugu zetu, asante sana Mheshimiwa Diwani. Tuna ndugu zetu kutoka Ilagala, naomba wasimame kwa pamoja, ndio pamoja tuwe salama. Karibuni sana, hawa wazee ndio wanafanya kazi na Alhaji Hussein kule. Nakuja toa salamu.